Nasema hivi, kama huna kitambulisho hauna.
Nyere.
Naam.
Tu wa dokta. Iga mambo tugapange vizuri. Nafikiri mkamsikira mheshimiwa vinono. Iba ambaye kana chitambulisho iba kabana uli.
Kalamba, kalamba ketsetse.
Kalamba. Susagare iba ambaye kila mwengeze na chitambulisho. Mosi mkwamba vitambulisho mnavyo. Si mkwamba vitambulisho mnavyo.
Uravyo kitambulisho una pesa.
Aya sawa. Mtu iba na chitambulisho chare na uli abiyekai.
Mheshimiwa kwenda to sana kwedza na UPA hiyo. Dzana mino juzi na hospitali saidi kakalumira kagwa mnazini. Nafika wabona mpigira PA ni mteja. Ayatuliani sana.
Nyamazeni, mkutano mmoja.
Najaribu kumfuatilia tali kunzu yeye nikamfuatilia bado mpaka kaza ngamona kwanza ukaenda to sana kwedza hivyo. Mheshimiwa kwenda kwedza naye hiyo. Maana hii ndio tutautibiwa kula juzi sa mkongo wabo kadangwe tibiwa na mwatakasha sima ya kuna biadze na mino nchimwenza mino simvasa mino niendeni sasa.
Ye mwanzo wa kuruhusa iye. Iye kuruhusa iye.
Unandola we. Unandola. Ndola lakini mimi namwambira rero.
Mheshimiwa, nyamala, mheshimiwa, hichi kijamaa charinga sana cha Msambweni. Nasimanya mpewa vivi.
Kasima wangmarirani.
Kala Msambweni na sino baba.
Aya tuwani. Aya mkwamarala wa marenu. Mkwamarala wa marenu.
Akapunguza.
Mheshimiwa bwana anatwa Matuga na tabu. Ano atwa na tabu ano.
Tabu zani.
Shida zenu mwimu zose mnaziria kwangu. Mtu dzabwa kagwa mnazini mheshimiwa, shida narerwa mimi nambwa mtu nimtsukure hospitali. Mtu dzabwa kali akakashiba shida narerwa mimi. Leo umefanya vizuri kuja mheshimiwa uelezea watu wako. Mtu dzabwe mwana akaereza akatsopoka benye shimo la choo anaelezwa mimi. Mwambire mheshimiwa, mwambire mheshimiwa. Hiyo mheshimiwa pia ana majukumu ge na serikali kuna miundo mbinu ambayo yayika kusaidia vitu kama hivyo, lakini mwimwi kila nchikueleza nitamuelewa. Wona nipigira siku siku manane kukapanga mino niendeze.
Asaka
Mheshimiwa rero ukenda atokwedza iba ueleze hayo mambo gasha. So weni mkwangu unanipigira mimi mino daktari mino. Mino daktari mino. Mino daktari. Mheshimiwa ukenda atokwedza ueleze mwenye maana kandre mweza mino watu wa Matuga. Iyu mheshimiwa rero ababo iyu mwenye iyu. Mheshimiwa taka uime ueleze igo mambo gasha ili amanye kare nofahamu watu wa Matuga maana ona kama vi taelewa mino ndakusaidia ni nani mino. Mheshimiwa ukaenda to sana maana mimi kazi ngeitaka kweli UPA lakini pikandre mweza mheshimiwa ukaenda to rero karaibu ueleze ano maana ano atu ndi wanda kwenda dzani orage maana si kazi ino yenu mvituko kamwe hivi ba mheshimiwa.
Hamjambo watu wangu wa Matuga, mko salama?
Salama.
Asante. Kwanza Bwana Beka, sikafurahi viramba vyokajibu inya nainsi. Inya nainsi ndo ambao wakazi. Na chikamonda ajibu hivi simanye hiyo kazi kombere ndavire kafi.
Mwambie.
Ganje na tuandaga bisho ofisini, lakini ukweli sikafurahi na majibu.
Mwambire iye mheshimiwa, mwambire.
Lakini wakati hatu anamlaumu Beka pia lazima pia nasi amanye kama twana majukumu geo. Sasa serikali mambo manja mambo kwa bishira che mambo gafya, si ndio? Ambaye ana mimba, ambaye akapata ajali, ambaye ni mkongo wa kawaida. Lakini sasa serikali wa sasa yalavya taratibu za kila mtu azandikishe shago mnagwe butamnago Beka kubadwa inya.
Naambira la kitasikira mheshimiwa.
Sasa nafikiria hivyo pia na lazima mzilaule kidogo. Na wakati unaziandikisha na serikali yaamua kwamba ambaye kana uwezo andarivirwa, ofisi yangu ya mbunge pia inasaidia kuona kwamba tunarivirwa, lazima ukale na kitambulisho. Na imani bado kila mtu kitambulisho anacho, si ndio? Kila mtu ana kitambulisho. Unatekana uwe na kitambulisho tu macheyo uwe ukaendaje ukaandikishwe. Chikama kuna uwezo wa kuriwa tayari mtandao ndio onyesha kuweza kuriwa, na chikama pengine ukazidiwa zaidi unasupira ofisini, so unahakikisha unaendaje unazisaidia na chako uwe ndakale nacho cha mchetu ama na mchetu cha mlumeo na ara nao ambao nao achere skula na zaidi ya miaka 18 na vitambulisho pia nao wanaweza kunufaika kulingana na hiyo mradi wa tuan washa. Nafikiri wakati atu wakaziandikisha hizo lawama nyingi ambao chema mwenzere yu bwana tazindakalawo undakala tuna bukabwa mnazini ama na ukabajali uchibi hospitali unaonyesha kama waziandikisha sha ukaribiro nendaza unatibiwa bure bila maribo gogosi. Sawa ndugu zangu? Lakini wakati huo wose pengine mtu ana dharura akakupigira, tafadhali ajibu vizuri bila simu, waeleze, na pia unirere kwamba kuna mzee fulana na mama fulana matatizo, atomsikize umsaidie, lakini hala hala chitu ambacho tindatekana ni kitambulisho.
Sawa. Sawa. Unaona. Sasa hivyo ndio ambavyo kwenda hivi. Nakushukuruni sana ndugu zangu, na pia nashukuru sana vile ambavyo kwamba kama tu abamwengane, si ndio? Sinunda saidiana ni chimaendeleo, chiafya, chielimu, kila chitu. Kwa hivyo shukurana tu abakishane nenyu mwenga wele. Siku hizi atu magulu gakala kunyendeka matatizo na imani kuna njina akatumia bodaboda na kwenda bodaboda ba ababo bodaboda mtu anakudai na sigo malengo go kwa kile ucheza mkutanoni ukalunda pata chitu, lakini je mchuyizirwa chizi na ulitaza gwenchizi 50 vibaya. Na kwa sababu minonda uka yuwe ambaye na hakika nchimubani kamana ganjina nkwe wakachimbira nazo na manyasi ino siasa ndiwo kayona. Mtu unayeona chimba yuwe ambaye kati yenu nchimubani nchuka wanda kata wana matatizo. Daktari. Iyo daktari mna hakika kana wasiwasi maana gana pesa za hospitali. Haya. Daktari nzoiwa lakini sasa
Roko titarna mifuko.
Mifuko iko mama, siko salama. Ni yeye si yeye? Si yeye.
Haya. Ayabwira unda uyezurulizira na uliza wala fulole vramba vyanda. Haya, asanteni na waja barikiwe. Asanteni sana.
Nadhani amana yenu mmepata, tumeiona ndio hii hapa. Sasa tunaoganywa kulingana na wale ambao wana vitambulisho.
Mheshimiwa richa marega mambo gaiba tabaka kubwa vurugu iba gamare alafu narendeze ko gariwa.
Kama huna kitambulisho hauna chako. Umenyelewa? Nasema hivi, kama huna kitambulisho hauna.
Nyere tu wa dokta.
Naam.
Iga mambo tugapange vizuri. Nafikiri mkamsikira mheshimiwa vinono. Akaamba ambaye kana chitambulisho iba kaweza kukata sha, si ndivyo?
Itakuwaje na sisi pia tunsikiza mkutano mpaka mwisho? Hebu msurere iba.
Yo sha samba wenze kitambulisho cha baba ndo wakati
Tulieni nyinyi nanyi mbona
Nyere nsikiza.
nakusikiza sana pia.
Iba ambaye kana chitambulisho iba kabana uli.
Kalamba, kalamba ketsetse.
Kalamba. Susagare iba ambaye kila mwengeze na chitambulisho. Mose mkwamba vitambulisho mnavyo. Si mkwamba vitambulisho mnavyo.
Uravyo kitambulisho una pesa.
Aya sawa, mtu edze iba na chitambulisho chare na uli abiyekaya. Sonera ya wenu iba. Uwe dokta usagare iba tabila wasiwasi. Mtu edze iba na chitambulisho che unamba na uli anawevya kwekaya.
Unakuja hapa na kitambulisho chako, unachukua nauli unaenda. Kama hauna utadili nawe pole pole.
Ehe, iye mbe chitambulisho chabiye anacho kare iye.
Laini laini.
Hiki ni chako wewe.
Nchakwa icho mumbe.
Michi changu cha bwanangu.
Haya mambo gavi vigano bwana pia. Mtu akata cha mlumewe nane ya nane.
Sasa itakuwaje mimi kitambulisho nacho na nakuja kutoka asubuhi hapa. Nitaenda vipi? Na kitambulisho cha bwanangu niko nacho.
Tupeni fare yetu.
Tundamini vivyano ni anao kamata na vitambulisho.
Amba mwanangu. Amba mwanangu na nakuja mkutanoni.
Kamata mna chitambulisho bukarani kanda iko mama kara kanda na nao iko.
Twende twendeni wanangu.
Hebu kani.
Ni nani? Hebu acheni kelele kwani sio Waislamu nyinyi.
Tupatie sisi wenyewe ambao tuko na vitambulisho tupate pesa. Nendeni zenu huko mtakata. Kitambulisho mtapewa. Wenyewe tuko na kitambulisho ndo tupewe.
Mtu ambaye kana chitambulisho kalamba iba.
Haya na uke hara
Mama ndabyaze kafuatilia.
Ehe, hivi na mnataka mtu aliye na chitambulisho mheshimiwa akika mradi kwa vitambulisho ndivyo paka mitaani kuvinareo mtaweza kukata vitambulisho.
Yaani mwaniudhi nyie mjai niudhi kama siku ya leo. Yaani nakaa hapa kutoka asubuhi mpaka saa 6 alafu mwasema sipati pesa, sipati pesa.
Bauke iba wa mama.
Mwino mwajinga basi. Hebuni.
Mwenyewe. Fanya mambo yako.
Tupate pesa bana, achana nao wale.
Ngojeni mwanzo hapa tulie, kazi iendelee.
Ni naweza rudi hapa.
Twendeni, usirudi, twendeni mmewe na watoto wake nafuata pesa.
Wajukue.
Sasa mambo kiwezekani.
Mimi naweza chukua hizi pesa.